Tayari mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United umemalizika hapa kwa Mkapa na Yanga kuibuka na mabao 3-0. Bao la kwanza likifungwa na Gwede, la pili likifungwa na Max Nzengeli, lakini na bao la tatu likifungwa na Aziz Ki dakika 90 kabisa. Tayari majukwaa yapo uwanjani kama unavyoona pale, Champions 2023-24 na Yanga ndio mabingwa kwa mara ya 30 ikiwa ni mara ya tatu mfululizo toka NBC achukue hadhi ya kudhamini michuano hii ya ligi kuu ya Tanzania bara. Watu wameitika kweli hapa Benjamin Mkapa. Sasa mashabiki wanafurahia kweli kweli kuchukua kombe hili kwa mara ya tatu mfululizo. Viongozi pamoja na benchi la ufundi wa Yanga wanahitajika sasa uwanjani kwa ajili ya kwenda kufurahia ubingwa wao, lakini pia muda si mrefu wachezaji pia wataingia uwanjani. Wachezaji wa Yanga wataingia uwanjani kwa ajili ya kupewa kombe lao. Ni shangwe, nderemo na vifijo kwa wananchi hapa Benjamin Mkapa, wakisindikizwa na nyimbo mbalimbali, ikiwa hii leo wasanii mbalimbali walialikwa hapa kiwanjani na kusherehesha shughuli hizi za ubingwa wa Da Young Africans. Hii ni mara ya 30, mtazamaji wa Meridianbet, ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu ya Tanzania. Na taratibu linaonekana benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa Yanga wakisogea jukwaani kwa ajili ya kukabidhiwa kombe lao hiyo.
Kwa heshima na taadhima, tuwaombe sasa viongozi
Viongozi wa Yanga, naona
ambao nimetoka kuwatajia hivi punde washuke tuanze rasmi zoezi letu.
viongozi ambao wametajwa sasa wanaanza kujongea kidogo kidogo uwanjani kwa ajili ya kwenda kulikamilisha zoezi hili.
Wataongozwa na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Karia,
Lakini pia rais wa TFF Wallace Karia naye
mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania,
anaitwa moja kwa moja uwanjani kwa ajili ya
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
Na sasa ndio wakati mwafaka wa viongozi kuingia. Kama unavyoona viongozi mbalimbali wa Yanga pamoja na GSM wanatimba uwanjani. Yule pale ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akiambatana na mwanaye moja kwa moja uwanjani. Hii ni historia inaenda kujengwa kwa wananchi, ikiwa ni mara 30 kuchukua kombe hili la Premier League toka pale ambapo limeanzishwa. Lakini sherehe hizi zimenogeshwa na ushindi wa leo wa mabao 3-0, yani 3 kwa nunge, 3 bila kitu, huku Aziz Ki akiwania kiatu cha dhahabu na mchezo ukiwa umebakia mmoja. Mashabiki kama kawaida bado hawajatoka uwanjani, wanahitaji kujua, wanataka kujua kombe la msimu huu linafananaje, ni kama la mwaka jana au ni la mwaka huu.
Wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi wa Yanga.
Kombe ndo linaingia sasa uwanjani, au kwa lugha nyingine tunasema mwali wa NBC Premier League anaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa mabingwa msimu huu 2023 2024. Kama unavyoliona mtazamaji wa Meridian Sport, ni linang'aa kweli kweli, kombe ni jipya kabisa. Na wananchi wanafurahia bwana kuliona kombe lao likiwa limeshikwa na mwanadada pale mrembo kabisa kwa mbali huku mimi namuona. Ni kombe zuri, linang'aa. Japokuwa sio kila king'aa ni dhahabu, lakini mimi nadhani ile ni dhahabu. Wewe sijui kwa wewe upande wako unaonaje? Kombe ndio hilo hatimaye limefika jukwaani moja kwa moja, na bendera za wananchi zinazidi kupepea hapa uwanjani.
Medali za ubingwa sasa ni wakati wake. Tafadhali DJ, ingiza warembo ambao wamebeba medali za ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Medali Wa nchi unapewa, lakini kuna medali ambazo huwa wanapewa kama unavyoziona zimebebwa na wanadada mbalimbali pale wakiwa wamependeza. Sasa wakiwa wamevalia rangi ya kijani lakini na nyeupe pamoja na raba nyeupe, zile ni medali za NBC Premier League. Hii ni fahari yetu bwana, ligi yetu kivyetu vyetu, maandalizi yamefana, wananchi wameitikia mwito wa kuja uwanjani. Yanga wameweza, Yanga ni bingwa. Yanga 2023 24 mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa wa mara 30 hajawahi kutokea. Bado safari ni ndefu. Mwalimu Gamondi amefanya kazi kubwa sana kufikisha Yanga hapa ilipo, lakini pia usajili bora ambao wameufanya msimu huu umefanya kufika walipofika, uongozi bora umewafikisha hii leo. Historia inaenda kuandikwa tarehe 25 mwezi wa 5. Na sasa tayari wachezaji wa Young Africans wameshaingia uwanjani wakiwa wamevalia jezi zao zile nyeusi juu, chini wakiwa na bukta zao za njano, tayari kwenda kuvaa medali na kukabidhiwa kombe lao la NBC Premier League msimu wa 2023 2024. Ni furaha iliyoje kwa wachezaji pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza hii leo kushuhudia tukio hili la kihistoria la kuchukua ubingwa wao wa 30 Tanzania bara. Taratibu taratibu kabisa wachezaji wanapeana mikono na viongozi wa mpira wa miguu hapa Tanzania na kuangalia kombe lao. Kombe lipo katikati kama unavyoona, na tayari wanasogea kwenye jukwaa lao pendwa la kupigia picha pale ambapo timu tayari kishachukua ubingwa. Ni furaha sana, hata wewe na imani kama ungekuwa umekuja uwanjani leo kama mwananchi ungefurahi kuona kwa macho jinsi ambavyo ilivyo raha kupewa kombe lako au kushuhudia kabisa timu yako ikikabidhiwa kombe lao hapa uwanjani. Mtazamaji wa Meridianbet, taratibu wachezaji na viongozi wa Yanga wamekuja pamoja na familia zao na watoto zao kuja kushuhudia na kuangalia timu yao ikizidi kupepea angani. Tunasema Yanga ya kimataifa, na kweli kama unavyoona wachezaji tayari wapo, na kilichobaki ni kupewa tu kombe lao na kupiga nalo picha.
Salaam kwa kutwaa ubingwa
Wa kombe, na aliyepewa dhamana ya kukabidhi hilo kombe ni rais wa TFF Wallace Karia, ambaye moja kwa moja tunamuona anasogea kwenye jukwaa ambalo wapo wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga kwa ajili ya kukabidhi kombe lao la msimu huu, ambao kombe hilo atapewa captain wa timu ya taifa ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto.
na moja kwa moja ya anakwenda kukabidhi kikombe cha ubingwa wa klabu ya Yanga
Kama unavyoona ni sherehe na vigelegele. Yanga ni bingwa wa msimu huu 2023 24. Mashabiki wamefurahi kama unavyoona, wamewasha tochi zao za simu kwa mbali kabisa, zinaonekana wakifurahia na kupokea ubingwa wao, kwa sababu Yanga bila mashabiki sio Yanga. Mashabiki wamejitokeza leo, wameacha kazi zao kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yao, wanafurahi kweli kweli leo. Ubingwa ni raha, ubingwa ni raha, nasema furaha kweli kweli, kwa tayari umekabidhiwa kwa wananchi. Young Africans ubingwa.
Mafataki yakiwa angani yanapigwa kuashiria kwamba sherehe za ubingwa zimeanza rasmi sasa hivi baada ya Yanga kukabidhiwa kombe lao. Ni sherehe kama unavyoona ni nyingi kweli kweli, zinapigwa huko angani. Wananchi wanaendelea kuanikiza na kufurahia kwa kupewa kombe lao la msimu huu mpya 2023 2024. Hiyo ni furaha kama unavyoona uwanja mzima umetaradadi mapambo, wananchi wakifurahia, wakimwagiana maji kwa ajili ya kufurahia. Hizo ni furaha. Ukiwa na furaha unaweza ukafanya lolote lile. Na shangwe hizi za Yanga kuwa bingwa baada ya kukabidhiwa kombe zimeanza rasmi muda huu. Kama unavyomuona kocha wa Yanga Miguel Gamondi akiwa amebeba kombe hilo akiwa ana furaha kweli kweli baada ya kwa msimu wake wa kwanza amechukua kombe. Ni raha iliyoje! Ni sherehe hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Sherehe zimeanza rasmi za Yanga kukabidhiwa kikombe. Mafataki yanazidi kupigwa angani huko kama unavyoona mpaka yanafika upande wa pili huko. Yote ni furaha, ni furaha, ni furaha kwa wananchi. Yanga ni bingwa, Yanga ni bingwa 2023 24. Ni furaha sana. Tochi zimewashwa hapa Benjamin Mkapa, tochi zimewashwa hapa dimba la Benjamin Mkapa na wananchi wakifurahia huku juu wakionyesha bendera zao za Yanga. Ni furaha iliyoje! Hongereni da Young Africans kwa kutetea taji la NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo. Kikosi bora, uongozi bora na kujituma. Huyo ni mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua akicheza na mashabiki, anaonyesha ufundi wake wa kucheza uwanjani. Hiyo ni raha bwana, raha bwana ya kuchukua ubingwa, ni raha ya kucheza, ya kuchukua ubingwa. Huyo ni Pacome akiwapa hai wachezaji, akiwapa hai mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa. Lakini pia namuona Miguel Gamondi akija kwa shukuru mashabiki waliojitokeza hapa uwanjani. Na hizi sasa ni ziara ya kulizungusha kombe uwanja mzima, mashabiki walione kombe lao. Kombe limebebwa na Skudu Makudubela ambalo analizungusha uwanjani, yule kule akionekana na kombe akilizungusha uwanjani.